Zamalek na nini na sehemu mbalimbali. Ofa ikawa imekuja, wengi wakasema sasa ni wakati mwafaka wa kijana huyu aoneshe, aende katika malisho mengine, aoneshe uwezo wake ambao waliokuwa nao, apate faida. Sasa hivi nasema kwamba mchezaji ukipata ofa kubwa na ina mapesa mengi, unaangalia kwanza hayo mambo ya mapesa. Manake baada ya Yanga jana kutoa taarifa kwamba ofa imekataliwa, watu wakaanza kufukunyua picha za Clement MZIZE akiwa anaendesha bodaboda wakati ule. Kuna mtu mmoja akaandika kutoka 1000 ya kumpakia abiria bodaboda mpaka bilioni 2.7 Yanga mnakataaje?
Sio mchezo.
Mitandaoni wanaandika vitu kama hivyo. Bila shaka taarifa ya leo kwamba ofa nono imekubaliwa, watakuwa wamefurahia kuona kijana sasa anaweza akaondoka.
Habari njema kwa mchezaji na ni habari njema pia kwa upande wa club, kwa sababu mchezaji alikuwa anahitaji hiyo nafasi na club pia ilikuwa inahitaji hiyo offer. Kwa hiyo ni win-win situation, kwa maana kila mmoja ameweza kufurahia habari hiyo. Mwanzo kulikuwa na taarifa ya ofa ambazo zimekuja kwa upande wa klabu ya Yanga, zilikuwa ni za chini tofauti na klabu wanavyohitaji, kwa sababu mchezaji anakuwa na demand zake za kimaslahi binafsi na pia klabu wanakuwa na demand zao kutokana na mchezaji walivyoweza kumgharamia kutoka anakuwa anampata under 20 mpaka sasa hivi amekuwa ni miongoni mwa washambuliaji hatari sana katika ligi yetu.
Ndio.
Kwa hiyo ana thamani yake, yani klabu ya Yanga kwa sababu ndo wamiliki pekee wa mchezaji, kwa hiyo wanajua thamani ya mchezaji wao ni ipi. Kwa hiyo taarifa ambazo nilikuwa nazipata kutoka katika vyanzo tofauti tofauti, ikiwemo vyanzo vya husika wenyewe, walikuwa wanasema ofa zimekuja vya uhakika, sizungumzi vya kubahatisha.
Ambavyo ni vya uhakika. Ndio. Sawa.
Walikuwa wanasema asilimia kubwa ya timu nyingi kutoka Afrika na nyingine kutoka Asia zinagota katika kiwango ambacho sisi hatukihitaji, kwa maana dola 700,000, dola 600,000, dola 900,000 ambazo ukizibadilisha kuziconvert zinagonga kwenye bilioni 1.8, 1.7 kwa fedha ya Tanzania.
Ndio. Shilingi hiyo. Ndio.
Lakini wao sasa walikuwa wanahitaji dola milioni 1 za Kimarekani ambazo ukizibadilisha ukaziweka katika fedha ya Tanzania ni bilioni 2 na milioni 700
Ndio. Na kidogo huko mbele.
na shilingi
Ndio, ndio.
Ndio kiwango cha pesa ambacho wao klabu walikuwa wanakihitaji. Ni sahihi kwa upande wa mchezaji kuhitaji maslahi yake binafsi, na kuna mahala nilisoma kwamba fedha ya MZIZE katika klabu yake hii ambayo anahusishwa nayo kwamba ameshakubaliana nayo Express de Tunis itakuwa inapanda kwa msimu, kila msimu inapanda.
Inaongezeka ile manake.
Yani maana yake msimu wa kwanza kwa taarifa ambazo ninazo atakuwa anapata milioni 340
Dola.
hela ya Tanzania.
Dola ya Kitanzania. Milioni, samahani.
Milioni 340.
Milioni 340. Ile neno milioni la kwanza nilikuwa sijalisikia vizuri. Nikasikia tu 340, sawa.
Milioni 340. Lakini inavyozidi kupanda, yani mfano labda msimu wake wa pili inapanda mpaka kufika 400.
Na kitu hivi.
Sawa. Kwa hiyo kutokana na mkataba na urefu wake kuna bonus nyingine ambazo amewekewa ikiwemo idadi ya magoli.
Da.
Akifika magoli 10 kuna fedha atakuwa anapewa, assist kuna fedha atakuwa anapewa, na michezo.
Ndio.
Yani kwa maana kwa msimu mzima MZIZE labda akishiriki michezo labda 20 kuna bonus ya michezo atakuwa anapewa. Hiyo ni pesa ujue.
Ni pesa ndio.
Kumbuka Express de Tunis ni mabingwa watetezi wa ligi ya Tunisia. Yani mabingwa wa msimu uliopita.
Kwa hiyo anatoka kwa mabingwa na kwenda kwa mabingwa.
Express de Tunis ndio timu ambayo imechukua ubingwa mara nyingi wa ligi ya Tunisia, mara 34. Achana na Tunis Cup ambayo amechukua mara 17, lakini ubingwa wa ligi kama ambavyo unasikia ubingwa wa ligi ya Tanzania, kule ubingwa wao wa ligi ya Tunisia Express de Tunis wamechukua mara 34.
Ndio.
Kwa hiyo ukitazama kwa takwimu hizo zinakupa picha kwamba ametoka kwenye timu ya mabingwa ameenda kwenye timu ya mabingwa.
Ndio.
Upande wa ligi yetu ya Tanzania, Yanga amechukua zaidi ya mara 31, 32, sina msimu huu.
Ndio, na msimu uliopita.
Alikuwa 31, ilikuwa sasa hivi msimu huu ambao umemalizika 32. Kwa hiyo ni timu ambayo Imeshajizolea ubingwa mara nyingi kwenye ligi yetu kwa upande wa Yanga. Na kule Esperance de Tunis mabingwa mara nyingi kwenye ligi yao. Tuachane na story ya ubingwa, tuje katika story ya Clement MZIZE. Klabu nyingi ambazo zilikuwa zinahusishwa na MZIZE zilikuwa zinamuofa vizuri yeye kama mchezaji, maslahi binafsi. Yaani klabu nyingi mshahara zaidi ya milioni 30 kwa mwezi, kitu ambacho hapa alikuwa analipwa mara mbili, yani huko anapoenda kulipwa hapa analipwa kama mara mbili. MZIZE analipwa milioni 15. Tena ni kwa sababu ya mkataba wake mpya ambao alisaini msimu wa mwaka juzi kuja msimu wa mwaka jana, msimu wa mwaka jana ambao umemalizika mwaka huu 24-25.
Ndio. 24 25 maana.
Maana yake kutoka kwenye milioni 2 mkataba wake wa awali mpaka milioni 15, maana yake ni fedha nyingi sana. Lakini sawa, mnyie mmemthaminisha MZIZE kwamba kwa milioni 15 mnamlipa kwa mwezi, kuna klabu nyingine imekuja inampa zaidi ya milioni 15, kiwango cha milioni 30 plus. Ni ofa kubwa kwa upande wa mchezaji, kitu ambacho hakuwahi kufikiria katika maisha yake, hakuwahi kuwaza kwamba kinaweza kuja kutokea. Amekuwa akikisikia kwa wachezaji wenzake ambao wamekuwa ambao wametoka kwenye ligi yetu. Mfano labda anasikia analipwa Simon Msuva, analipwa Novatus Miroshi, analipwa Mbwana Samatta. Amekuwa akisikia hizo fedha kwa wenzake ambao wametoka kwenye ligi yetu wameenda kwenye ligi za watu wengine, za mataifa mengine. Lakini yeye kama yeye mchezaji hajawahi kufikiria hiko kitu. Kimekuja mezani kwake, kikawaida na kibinadamu ni ngumu sana kwa yeye kuweza kukataa. Kwa hiyo ilikuwa ni ofa ambayo zinakuja nyingi, lakini demand ya klabu ilikuwa ni bilioni 2 milioni 700, na sasa hivi wameipata kutoka kwenye
Ndio. Ndio. Wameipata. Sasa tutakuja kuangalia MZIZE anaondoka katika nafasi yake hiyo ambayo alikuwa ni mchezaji muhimu sana, lakini hao waliosajiliwa YANGA bado itaendelea kuwa na uimara ule ule katika eneo hilo, ama kuna jambo kidogo litatikisika? Nikupe taarifa tu kwamba Vodacom mtandao huu kwa miaka 25 wanaendelea kuwa bega kwa bega na wafanya biashara na wakiwezesha pia kufanya maamuzi ya kasi yenye usalama na yenye kutumia teknolojia ya kisasa zaidi. Na nakukumbusha tena kwamba Vodacom Business kwa mara nyingine tena wao wanadhamini msimu wa golf. Unafahamu mchezo wa golf ule?
Anafahamu.
Voda wameingia hapo mchezo wa golf, wanadhamini golf kwa mwaka 2025-26 ikiwa ni sehemu ya kuadhimisha hiyo miaka 25 ya mafanikio. Sasa kuwa sehemu ya Vodacom, furahia msimu wa golf, lakini pia vile vile endelea kupata huduma bora za kimawasiliano kutoka mtandao wa Vodacom. Tutakwenda mapumziko kidogo tu kwa wadhamini wetu, tukirudi tutaangalia MZIZE akiondoka, hao waliokuwepo nini kinakwenda kutokea.